Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM. Naam, na tunapoendelea pale kwa pamoja, ikiwa ni wiki mpya, tumshukuru Mungu. Happy new week to you wherever you are. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, na ningependa tupate kuenenda kwa pamoja siku hii ya leo. Naam, last Friday tulikuwa tunaangazia kwenye himizo letu, tukaongea kuhusiana na wakati umefika wa Mungu kuingilia kati na kupigania. Na sasa hivi basi ningependa tupate kuendeleza zaidi. Kama ulimiss last Friday, tulikuwa nasema kwamba umelia vya kutosha, umefika wakati ambapo ni wakati utulie tu, ungoje Bwana akupiganie. Maana Mungu ana makusudi mema nawe. Mungu anatazamia, ana mpango mzuri nawe. Na hivyo basi ana nia kutaka kupigania. Kwa hivyo wakati umefika Mungu aingilie kati katika masuala ambayo unakumbana nayo na kupigania. Lako tu pale ambapo umefika, wasema kwamba umefika mwisho, lako tu ni kutulia, ungojee Bwana akupigania. Kwa hivyo hutang'ang'ana kwa nguvu zako, ila ni Mungu mwenyewe. Kama vile ambavyo amesema kwa neno lake kwamba vita si vyetu bali ni vyake, ni wakati aweze kupigania. Niruhusu basi tuende pale kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, tunapoingia katika neno hii leo, asubuhi ya leo. Naam, ni kama ulimisa hapo jana, tafuta kwenye YouTube on Friday, tafuta kwenye YouTube ile ambayo tuliweka on Friday, utapata pale ujumbe kwa kirefu zaidi. Uzidi kutiwa moyo popote pale ulipo. Na hii leo basi tunapoanza wiki hii ambapo tumshukuru Mungu kwa uongozi wake kwa mwezi huu, vile ambavyo ametulinda, ametuhifadhi, twashukuru sana. Kwa hivyo niruhusu tuenende pale katika andiko, tutakuwa nasoma kitabu cha Yohana, na nikukumbushe kwamba ili kurahisisha kwamba ukipitwa any other time using'ang'ane kutafuta ujumbe huu, unarahisisha kivipi? Number one, unafanya mambo kwanza, mambo muhimu sana matatu. La kwanza, una click subscribe. Kuna neno subscribe hapa chini, just click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Mambo haya matatu. Kwa hivyo jambo la kwanza, click neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then jambo la pili la kufanya pale, una click notification bell, alama kengele pale, ndio kuwe notified every other time tunapo upload chochote au tukienda live. Inakusaidia kwamba wakati ambapo umepitwa unatumiwa email ya link ya ujumbe ambao tumeweka mpya na topic yake. Kwa hivyo kwa wakati wako una click tu, alafu inakupeleka moja kwa moja kwenye video hiyo, ndio usianze kusearch na kufanya kazi nyingi. Kwa hivyo inarahisisha kazi pale. Kwa hivyo niruhusu tupate kuenenda pale kwa pamoja. Hiyo nilikuwa ni wakati uliopita, ni recap tu kidogo, lakini kwa leo nikukumbushe kwamba hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share hapa juu, niweke comment yako hapa chini. Lakini kando na hayo, iwapo ungependa kusemezana nami, unahitaji la maombi ama ungependa tu semezane tu kwa pamoja au support huduma hii, nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Na niruhusu kwa leo basi tuweze kusoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5, John chapter 5. Leo tunaenda katika Agano Jipya, John chapter 5 from verse 1 all the way to verse 9. Wacha tuone pahala ambapo muda utatufikisha. Naam. Kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema kwamba baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika kuyatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya kuyatibua hayo maji akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, na Yesu alipomwona huyu amelala, naye akajua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Naam, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama ujitwike godoro lako uende. Mstari wa 9, mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni siku ya Sabato.
Naam, niruhusu tufike pale. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nasema asante kwa uongozi wako. Naomba kwamba Bwana, katika siku hii ya leo nena nasi, maana we ni Mungu mkuu uwezaye yote. Najiachilia kwako, unitumie upendavyo. Na zaidi Baba, naombea msikilizaji wangu, Baba, kapate mfalme kunena nasi sote pamoja na msikilizaji na mtazamaji huyu, kwa kuwa we ni Mungu mwema. Baba, naomba Roho Mtakatifu kapate kushika usukani na punguzo zidi kuongezeka, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam. Napoangalia katika kifungu hiki, inafika wakati ambapo ukiangalia katika andiko ambalo tumesoma pale karibu na mwisho, Biblia inasema kwamba Yesu akamuuliza. Naam, ni mstari wa ngapi hapo? Yesu akamuuliza pale, je, wataka kuwa mzima? Yani anamuuliza. Of course mtu amekuwa mgonjwa, na Biblia inasema kwamba akijua kwamba amekaa katika hali hiyo kwa muda mrefu, alafu anafika mahali anamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Na tukifika mahali tujiuliza pale kwamba je, anapojiuliza, sijui kama ushaifika mahali ukasema kwamba, ukajiuliza swali, mbona nahitaji kuomba ili hali Mungu anajua mahitaji yangu? Mbona nahitaji kumlilia Mungu ili hali Mungu ananielewa? Biblia inasema kwamba Mungu alinijua kabla nifanye tumboni mwa mamangu. Kwa hivyo mbona basi nahitaji kuomba? Why should I pray? Ushaijiuliza pale, why should I pray? And yet God knows my needs. And yet God understands me. Anajua mwisho kabla mwanzo. So he knows everything. The Bible says that nothing happens by surprise to God. Kwa hivyo kama anajua kila kitu, mbona nahitaji kuomba? Okay. Sijui kama ushaijiuliza swali kama hilo. Nafikiria labda wengi wetu tuko pale twajiuliza, tumefika mahali tukajiuliza, mbona nahitaji basi kuomba? Nikwambie kwamba wahitaji kuomba kwa nini? Number one, kwa sababu ni mojawapo ya kanuni kwamba ukiangalia kwenye Biblia, Biblia inasema kwamba ask and it shall be given unto you. Kwa hivyo Yesu alipofika pale alikumbuka kanuni kwamba mtu anahitaji kuomba ndipo apewe. Kwa hivyo usipoomba hutapewa. Na ndipo akamuuliza, je, wataka kupona? And it seems like a rhetorical question. Ni swali ambalo unauliza ni kama unauliza jibu, ni kama hutaki jibu, lakini alitaka jibu kwa sababu alijua ni mojawapo ya kanuni kwamba omba, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo alitaka huyu aseme kile ambacho anahitaji. Kwa hivyo umefika wakati nawe pia, nasi pia twahitaji tuseme kile ambacho twahitaji. Wengi wetu twaenda mbele zake Mungu, lakini hatujui twahitaji nini. Unafika pale unaanza kulalamika na kuongea mambo mengi ambayo labda huenda asikusaidie. Kwa hivyo utafika mahali ambapo tuongea mambo mengi tu. Oh Mungu, unajua nimeteseka sana. Wacha kumwambia vile umeteseka. Si kwamba hajui. Biblia inasema kwamba ile Mungu alijua kwamba huyu mgonjwa, huyu jamaa amekaa kwa hali hiyo siku nyingi. Alikuwa amekuwa mgonjwa na amekaa pale birikani ama kwenye lango hilo ama kwenye eneo hilo miaka 38, 38 years. Mtoto amezaliwa, amemea meno, amegrow, ametembea, amepata ID, labda ameoa, ana watoto, lakini bado yule anangojea uponyaji wake. Sijui umengojea muujiza wako muda kiasi gani, lakini napoangalia pale natambua kwamba twahitaji kuuliza, tuombe kile ambacho twahitaji, tuache kulalamika, tuache kunungunika, tuombe kile ambacho twahitaji. Muombe Bwana. Labda Mungu anasubiri tu mwambie kile ambacho unahitaji, kwa sababu anaenda namuuliza huyu jamaa, wataka kupona? Alikuwa anataka jamaa mwambie ndio nataka uponyaji. Kwa hivyo Mungu ako pale anasubiri, ask and it shall be given unto you. Labda hiyo promotion ambayo umesubiri kwa muda mrefu ni wewe tu kuuliza kwa Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji hii promotion. Mungu, nahitaji nikufanyie hii kazi. Mungu, nahitaji uponyaji. Mungu, nahitaji kuoa. Anangojea tu mwambie. Unajua unakaa pale unasema Mungu, unajua nimefika umri wa kuoa. Unajua nimefika umri wa kuolewa. Wacha kusema unajua. Mungu anahitaji uombe. Wewe ambao unajiuliza mbona niombe na Mungu anajua? Mungu anataka uombe. Maana katika kule kuomba tunakuwa na fellowship na yeye. Ninamfurahisha wakati ambapo tunashiriki kwa pamoja. Alituumba ili tumwabudu. Alituumba ili tukuwe na ushirika pamoja naye. Na ndiposa pia hata mwenyewe, kwa sababu alituumba kwa mfano wake, anasema kwamba ni furaha iliyoje kwa ndugu kudumu kwa pamoja kwa furaha. Kwa hivyo anataka tudumu kwa pamoja na tuwe pamoja naye. Na ndiposa anasema palipo wawili au watatu niko pamoja nao, niko miongoni mwao. Kwa hivyo anafurahia wakati tunadumu kwa umoja na ule ushirika. Anakuja pale. Yaani tukiwa tu hata na ushirika sisi peke yetu, anakuja anajiunga pamoja nasi. Kwa hivyo ni furaha yake kwamba tudumu kwa pamoja, tuwe na ule upendo, tushikamane kwa pamoja. Inamfurahisha Mungu. Kwa hivyo nawe popote pale ulipo, ni wakati basi ufike mahala, sijui wahitaji nini, mwambie tu Bwana. Usianze kunungunika na kumwambia, oh Mungu unajua nimekaa bila kazi, nilimaliza shule sijui miaka mingapi imepita, Mungu nimekaa bila kazi. Wachana na hayo. Wengi tu walalamika, unajua saa hizi vile serikali inatupeleka sijui nini. Wachana na hayo. Oh, unajua saa hizi Mungu wazazi wangu hawakunisomesha, sina makaratasi ndio sababu wacha visababu vingi. Mwambie Mungu kile ambacho unahitaji.
Wacha kusema Mungu nahitaji anko yangu anilipie karo ya shule. Mwambie Mungu nahitaji karo ya shule. Just go direct to God. Mwambie kila ambacho wahitaji. Wakati mwingine hatuhitaji kwenda kwa stories nyingi. Oh, nimekaa hapa miaka nyingi. Oh, nimeteseka sana. Wacha mambo ya kuteseka. Mungu anajua. Lakini kila ambacho anahitaji, ask. Omba kila ambacho wahitaji. Ni nini hicho ambacho wahitaji? Omba. So long as the motive is right, omba na Mungu naye atakupa. Huyu mgonjwa wa miaka 38 alianza stori nyingi. Mungu hahitaji stori nyingi, anahitaji uulize tu kila ambacho unahitaji, naye Mungu ni mwaminifu, atakutendea, anaenda kutendea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo popote pale ulipo, sijui ni kipi ambacho watamani, sijui ni kipi ambacho wahitaji Bwana akutendee, basi enenda tu kwake, mwambie Bwana, nahitaji hiki, naomba unisaidie. Mungu ni mwaminifu na atakutenda wema. Kwa hivyo ask and it shall be given unto you. Ndio maana tunahitaji tuombe kila ambacho, si kwamba Mungu hajui, si kwamba tuamsurprise, tumpa vitu amshtua, hapana. Mungu anajua, lakini anahitaji tuombe ili atupe, maana ni mojawapo ya kanuni zake kwenye maandiko. Bwana akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, nashukuru. Na ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo popote pale ulipo ni vema, iwapo unataka kutoa sadaka yako hapa, ni vema ukapata kutoa kupitia kwa nambari ya 0722 24 39 49. Nambari yangu ni 0722 24 39 49. Unaweza katoa pale sadaka yako, nitakuwa vyema. Labda ni sadaka shukrani, ama uliweka nadhiri unatimiza pale, basi ni sawa. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa. Of course, na kama una swali, una hitaji la maombi, una jambo ambalo ungependa kusemezana nami, unaweza tumia simu hiyo kwa WhatsApp, SMS, kupiga na kadhalika, na itakuwa vema zaidi. Tuweze kusemezana, tutiane moyo, tuombeane na tushauriane, itakuwa vema zaidi. Be a brother's keeper, right? Kwa hivyo nambari ya simu ndio hiyo 0722 24 39 49. Victor umeenda mbio, ni 0722 24 39 49. Kwa Kiswahili tunasema 0722 24 39 49. Kwa hivyo piga simu pale na Mungu akutende wema. Ndio hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Nikukumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe chini ya video hii, ili basi ukuwe notified, ili basi usiachwe nyuma wakati wowote. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo click neno subscribe pale na Mungu akutende wema. God bless you, I love you all. Na katika yote wajiuliza, kwa nini basi niombe? Mbona niombe na Mungu anajua mahitaji yangu? Si anitendee tu? Basi sababu ndio hiyo. Mungu akutende wema. Shalom, God bless you, subscribe and bye bye.